Asante sana kwa kuichagua Mtaa kwa Mtaa popote ulipo, nina kila sababu ya kukaribisha sana. Leo ni siku nyingine tena ambayo tuko mtaani na mitaa tuliyopo leo ni Mbezi Suka jijini Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo tupo, mtaa unaitwa Mwembeni. Tumefika hapa moja kwa moja kwenda kuyatukuza matendo makuu ya Yesu Kristo kwa kila ambacho Yesu ametenda kwa watu wake. Ni kitu gani ambacho kimefanyika hapa? Karibu sana tena sana, mwenyeji wetu anaitwa Johari, ndo tuko naye siku ya leo. Moja kwa moja tutakwenda kuzungumza naye na kwenda kuyajua mengi zaidi ambayo Yesu Kristo ametenda kwa watu wake. Mimi naitwa Morris Kembo Mori K 88, niko sambamba kabisa na director Gwamaka, bila kumsahau director Swaga na timu kubwa kabisa Mtaa kwa Mtaa, dereva Tumaini na wengine wote ambao wanahusika. Nikwambie tu karibu kwenda kuyajua matendo makuu ya Yesu Kristo, na Yesu akubariki sana. Karibu kuzungumza na mwenyeji wetu. Tatizo la Husna lilianzaje na unakumbuka ilikuwaje?
Tatizo la Husna lilianza akiwa na miezi 4. Alianza kuumwa, anabanwa mbavu. Alafu ukifika usiku homa kali sana, alafu anaweweseka. Basi yani usiku akiweweseka tu, asubuhi anabanwa mbavu, yani homa kali, nampeleka hospitali. Yani nikipeleka ni sindano za masaa moja kwa moja. Haipiti wiki tena anabanwa mbavu. Yani ikawa ndo mwendo huo huo kila siku mtoto huwa anaumwa. Ikafika mahali mtoto muda wa kuanza kutambaa akawa hatambai wala wakienda wananiambia mimi tatizo ni nani, ni nini, limonia na maana madokta wenyewe wanavyosema kwamba limonia inazoofisha viungo.
Na walikuwa wanasema tatizo ni nini? Okay.
Kwa hiyo kila nikienda hospitali mtoto kabanwa mbavu wananiambia hii ni limonia, lakini limonia ambayo inazoofisha viungo. Nikamwambia mbona mwanangu mimi imefika muda wa kukaa hakai, kutambaa hatambai. Wakaniambia ndo hivyo, tatizo lake ndo hilo la kubanwa mbavu linazoofisha viungo. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea hivyo hivyo kumuuguza, mara kaumwa, mara kapata nafuu. Ikafika mahali akawa anageuza macho, yani kama anakuwa kama yani sielewi, yani nikawa namuona mtoto analegea, analegea, yani hafanyi kitu chochote, yani hajishughulishi na kitu. Basi siku hiyo kabanwa mbavu kweli kweli, yani homa kali. Nilivyompeleka hospitali yule nikiwa niko huko Kibiti, Rufiji, nikaa nimempeleka kliniki, yani kituo cha afya, akaniambia hivi mara, lakini mwanao kama tunaona kama macho nani kwenye macho yake kama kuna tatizo, kumwangalia vizuri hivi nikaona kweli ana tatizo.
Mkiwa Dodoma. Ah, Kibiti. Tatizo gani?
Akaniambia mbona kama ana watoto wa macho kwenye macho yake.
Okay.
Nikamwambia lakini kama mbona watoto wa macho ni hawaonekani. Wakaniambia lakini huyu tunachokushauri chukua hatua uende CCBRT ukampime macho.
Okay.
Kwa hiyo siku hiyo nikawa nimerudi pale kituo cha afya, sindano zake za masaa nikaa nimeondoka nazo, yani kutoka hapo Kibiti mpaka kufika Dar es Salaam, nikashuka Mbagala, nikachukua gari ya Kawe ya Kinondoni, nikashuka Kinondoni, nikachukua gari ya Msasani. Nikawa nimefika hapo CCBRT, wamempima macho, wakaniambia ni huyu hatakiwi kucheleweshwa. Ilikuwa siku ya Jumatano, wakaniambia ni leo Jumatano nalala, Alhamisi, Ijumaa tunafanyia operation. Ni kweli ilipofika Ijumaa wakamfanyia operation, mimi nikapewa kitanda pale. Lakini nikaanza kupewa huduma pale bure, chakula nini. Kesho hiyo Ijumaa ilipofika akafanyiwa operation macho yote mawili akiwa na miezi 4.
Akiwa na miezi 4.
Akiwa na miezi 4. Yaani hapo ndo tatizo lilipoanza mpaka mtoto akawa haoni vizuri, kutembea hatembei, kuongea haongei. Nikawa napewa tarehe za kwenda kumcheki macho, naenda narudi. Ikafika muda akaniambia nimnunulie miwani. Basi mimi pesa ya kununua miwani sina, waliniambia 90,000. Basi kununua miwani, wakatoa wenyewe kwao midogo midogo, akawa anatumia tumia. Wakaniambia lakini ikifika miezi 6 umlete tena. Nikarudi huko Kibiti huko, nikaa natumia miwani hivyo hivyo, nikampeleka tena, wakampima tena macho, wakampa dawa, Wakaniambia niendelee kutumia. Nikatumia ndani kama ya miezi 6 hiyo miwani. Basi sikuendelea tena, wakaniambia basi usitumie miwani, unatakiwa umbadilishie lenzi. Kwa hiyo unabidi utoe hela. Kipindi hicho mimi sina hela. Basi sikuendelea kumvalisha miwani tena. Nikarudi tena kwa mara ya pili, wakaniambia macho yana pressure, wakamfanyia jicho moja. Basi nimeendelea na matibabu pale, wakampa dawa, nikarudi tena huko kwa Kibiti.
Okay.
Basi wakaniambia kaa miezi 6 uje tena. Nikakaa, nikarudi tena. Wakaja akasemaje, yani pressure ya mtoto imezidi jicho moja, inabidi tulirudie tena kufanya operation.
Operation tena.
Sasa mimi nikaona mbona ninavyohangaika hivi na mtoto, kwanza ninavyoenda hospitali peke yangu, wale wapo, hakuna hata baba yake, hata shangazi.
Na ndo swali langu lilikuwa linafuata kwamba katika hizo movement zote ambazo ulikuwa unazifanya, mume wako alikuwa wapi?
Alikuwepo mpaka nauli ya kutoka Kibiti mimi kuja huku. Nilikuwa mimi nafanya msaada kutoka nyumbani Dodoma. Yaani wazazi wangu ndo wananitumia mimi pesa nije nimlete mtoto hospitali.
Wazazi wako ndo wanakutumia. Yeye hahangaiki chochote na mtoto wake.
Kutoka Kibiti, yani nauli kule ni shilingi 6,000 mpaka kufika huku. Yeye hangaiki, yani mimi nilichokuwa nashangaa zaidi, mbona hawa hawahangaiki na huyu mtoto? Hakuna cha babu, hakuna cha bibi, hakuna cha shangazi wala baba mkubwa, na wapo wenye uwezo lakini hawahusiki kabisa. Yani mimi ninavyohangaika, niko peke yangu eka eka, naenda narudi. Yani mimi nawaza tu nasema sasa mimi mbona nimeingia kama familia nisiyoielewa? Maana mimi nahangaika tu peke yangu mahospitali, kuhangaika huku na huku kwa waganga. Yaani hawajui, unajua hata kushtuka washtuke. Ndo alikuwa anasema naenda hospitali sasa nahitaji sasa nauli.
Baba yake alikuwa anazungumza nini ukimwambia naenda hospitali nataka hiki kwa ajili ya mtoto?
Anakuambia mimi nauli sina.
Baada ya kufika Dodoma, uliendelea kuhangaika wapi na wapi kwa ajili ya kutafuta suluhisho la Swaumu?
Wakati naendelea na mtoto huyu kupata suluhu la mtoto kupona kwake, mimi nikaanza kuhangaika sasa kwa wataalamu mbalimbali, yani waganga sasa, waganga wa kienyeji.
Wataalamu na waganga wa kienyeji wangapi umehangaika?
Nimeanza waganga pale pale Dodoma, watu wa Kondoa, nikaenda Kondoa, nikaenda huku kunaitwa Chamwino, Bahi, yani wilaya zote za Dodoma. Nikatoka hapo nikaenda Morogoro, sehemu moja inaitwa Kihonda kupata tiba ya mtoto. Ikaja ikashindikana. Mimi nimetoa pesa nyingi sana, nikaa na wananiambia lete 100,000, mara lete 50,000, mara shilingi ngapi. Pale Morogoro kama vile 200,000 au 300,000 pamoja na matumizi ya kula.
Ni nani alikuwa anakupa hizo connections za hawa waganga?
Haya ni connection hizo nilikuwa napewa tu na watu. Watu ambao wanaopitia changamoto, wengine wanakuambia sehemu fulani nenda Kihonda huko Madereva hawa. Ikafika muda nikaenda huko, nimekaa kama mwezi mmoja huko Kihonda, mwezi mzima naangalia tiba ya mtoto.
Alikwambia tatizo ni nini mganga?
Mganga yeye alichoona akaniambia huu tatizo linatoka kwa baba yake.
Kwa baba yake.
Shida kubwa, mahangaiko makubwa ni kwao, kwa upande wa baba yake.
Na waganga wote walikwambia hivyo au waliongea tofauti tofauti?
Waliniambia neno moja, wengi waliniambia neno moja tu, waliniambia tatizo kubwa linatoka kwao. Kila na
Ni yani nazungumza wao waganga.
wao waganga waanza kusema hivyo.
Baada ya kusema sawa mtoto amerogwa amechukua, sasa wao wamtibu, sasa wategue ule mtego ambao wameweka.
Sasa ndo hivyo wakawa ndo wanafanya na wenyewe dawa, mara kuku, mara nini.
Vitu gani na vitu gani walikuwa wamekuagiza?
Wameniagiza, niliagizwa kuku, kuku kama wawili hivi. Aya, jogoo mkubwa shilingi 25,000, mkubwa kabisa.
Unampelekea. Ukifika pale anafanyia nini?
Nikifika pale anakwambia wewe jogoo tunamlisha dawa, afu amemlisha dawa, yani ule uchawi wa huyu unatoka unaingia kwenye jogoo.
Kwenye jogoo.
Utakavyoona ile jogoo inazofika, yani anakosa nguvu, ndo ujue kwamba ule uchawi sasa ushatoka.
Umeshatoka. Ikawaje?
Yaani siku nyingine wakaniambia kuna sehemu tunaenda kutambika kwenye mti mkubwa hivi. Kule sasa unaenda kuongea mambo yako yote.
Porini kabisa. Sasa kajifunga, tunaenda, tuko wengi, wapo wanasema wengine anatolewa majini, wengine wana nini hawazai.
Ukajifunga bwana kwenda huko.
Yani hapo hiyo sehemu nilipoenda mimi, yani kama hospitali.
Mkaanza kuongea chini ya mti.
Tumekaa pale sasa, porini kabisa, tumefika pale.
Saa ngapi? Usiku mchana?
Tunaenda mchana, mmeshinda huko huko. Na kuku mnakula huko huko. Wale watu wanakuja na kuku zao. Yaani wewe unakula zile za wenzako. Lakini wewe ya kwako hii ambayo unachinjiwa pale hawili, wanakula wenzio.
Wanakula wengine. Kwa nini? Ukila leo unaharibu masharti.
Ukila wewe. Alafu akaniambia pia huyu mtoto alishafanyaje? Alishachimbiwa shimo. Kwa hiyo yani wenyewe wanavyoona kwenye nani yao wanasema rada, anasema ni mtoto alichimbiwa shimo akafukiwa.
Kwenye rada zao sasa.
Alivyofukiwa na maana akapewa sura akawa kama mtu mzukule. Wanavyosema. Sasa huyu sasa leo wakasema sasa huyu leo tiba yake tunamchimbia shimo. Wakachimba shimo wakamdumbukiza huyu nusu nani? Nusu, yani nusu nini mwili huku juu amesimama kwenye shimo mpaka hapa. Huku basi wakawa wamemweka, wakawa wamemweka.
Na yeye anacheka.
Akawa akamfukia miguu, yani kuanzia miguu mpaka kwenye kiuno.
Wakamfukia.
Basi pale wakafanya nani tiba zao za kuzungusha kuku nini nini, mchana hiyo tupo wengi, akitoka huyu anakuja huyu.
Mchana hiyo.
Kila mtu na tatizo lake. Yani kama unavyoona ngome ya Yesu, kila mtu ana tatizo lake. Kwa hiyo mtoto alifukiwa, waliniambia ni huyu mtoto mnavyomuona kabadilishwa sura, lakini hapo alipo sio yeye. Hapo alipo unamuona tu mtoto, lakini sio yeye. Yani alishachimbiwa shimo, yani na maana kwa maana kwamba yani alishakufa.
Kama mzazi ulikuwa unajisikiaje mtoto wako amefukiwa nusu namuona? How do you feel?
Yani nilikuwa sijisikii vizuri kwa kweli, yani ni da, yani nilikuwa nalia kwa kweli.
Waganga hao.
Nilivyo kwanza siku walivyomfukia shimo, afu ndio hivyo akanasema ni mwanao hivi na hivi walichotaka kumfanya hivi na hivi. Basi mimi najisikia huzuni, uchungu kweli. Nasema hivi kwani amekosa nini huyu mtoto? Mbona ni malaika, ni mdogo? Kwani tatizo kubwa nini?
Huwa tunasikiaga waganga kuna vitu vingine vya ajabu sana wanafanyaga watu wakienda. Ukiachilia mbali mtoto kufukiwa, kutumwa yai, sijui kitu gani kingine cha ajabu ambacho huwezi kukisahau ulichofanya kwa mganga wa kienyeji?
Kufanya nini? Yaani huwezi kuamini ndugu mtangazaji, yani sitokuja kusahau siku ambayo nimelala na mganga.
Umelala na mganga, katembea naye, ilikuwaje?
Nimelala naye kabisa. Nikatembea naye. Ananiambia yani kwamba hivi kuna dawa ambayo natakiwa unani. Dawa ambao ungekuwa na babake huyu, hiyo dawa ambayo ungefanya naye, alafu ipatikane ile mbegu ndo tutengeneze dawa ya mtoto tumchanjie. Lakini kwa sababu babake hajakuja, basi mimi shughuli naifanya mimi mwenyewe.
Ukakubali?
Yani mpaka leo namwambia hata Mungu anisamehe.
Ulikubali kabisa?
Hivi wewe natafuta tiba ya mtoto. Unafikia mahali kabisa wewe unashindwa kabisa, unasema hivi hapa ni mahali sahihi mwanangu kweli atapona. Na mtu unavyoambiwa huyu mtu kutoka labda Tanga au Sumbawanga, unajua kweli huyu anaweza.
Pole sana, pole.
Asante, asante.
Lakini bado mtoto hakupona.
Lakini bado mtoto hajapona, ndo kwanza matatizo yanaongezeka. Yaani mimi nimeteseka, yaani nimepitia mapito makubwa sana.
Pole sana,
Yaani mimi nimeishi maisha magumu sana mimi mpaka nadharaulika mimi na wadogo zangu, mimi ndugu zangu wananidharau. Wananiangalia, wananiambia wewe kwanza hapo ulipo utanisaidia nini? Hapo ulipo hapo una babangu mzazi mwenyewe ananiambia wewe nenda mtoto wako mlemavu, haya utafanya kazi gani? Yaani nafikia mpaka muda fulani unadharaulika, yani kwenye familia kinaweza kikatokea kitu sababu kidogo tu akasema huyo naye kwanza tu tumemchoka. Kwa hiyo ikabidi nije mimi huku da, nikauliza uliza huku, nikafika kwenye baadhi ya makanisa ndo wakanielekeza.
pole sana.
Lakini baada ya hapo wakatokea watu hao wakaniambia kuna bwana, kuna mtu anaitwa Kuhani Musa Kimara Temboni pale pale.
Kuwa ni Musa.
Yani mtu wa kwanza akaongea, akaongea mtu wa pili, afu akaongea mtu wa tatu.
Wapi huko?
Wakati huo niko hapo nakuambia nilikuwa kwenye kanisa lingine.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam. Nikaa mimi ninalala nje na mtoto.
Na hizo habari walikuwa wanazungumza pale pale kanisani.
Pale pale watu wanaongea, wanasema jamani, ukiona mambo huku yamekuwa magumu, nendeni na kule nako, msing'ang'anie sehemu moja.
Kwa kuhani Musa.
Kule nako kuna Mungu, hapa kuna Mungu, lakini kule kwanza huduma, ukifika pale unahudumiwa, hata kama mwenyewe bado hayupo, lakini kuna watu wasaidizi wapo kabisa. Kwanza mimi nilivyosikia zile habari, nikaa napuuzia puuzia tu, ikapita kama wiki hivi, nikaanza tena kusikia tena mtu wa tatu sasa.
Tena.
Huyo mtu wa tatu alikuwa ni mwanamume. Wa kwanza ni mwanamke, wa pili mwanamke, wa tatu mwanamume, kijana kabisa. Aliongea akasema, dada, mimi nakwambia kabisa, nenda kwa kuhani Musa. Usibaki hapa hapa kwa sababu kuna muda hapa hapa ibada zinakuwa hamna. Kwa hiyo jaribu kwenda na kule kule, unakuwa unaenda sehemu zote, huwezi kujua uponyaji wa mtoto wako utapatikana wapi. Mimi ndo nilichukua hatua ya kutoka kule mimi sasa kuja Kimara.
Kimara Temboni.
Lakini kwanza nililala siku hiyo, niliota ndoto. Kuna mtu kaja kunitoa kwenye shimo refu sana. Alafu kwenye hilo shimo kuna giza nene. Alafu huko chini huko kuna watu wameshika mienge ya moto.
Ndoto hiyo.
Yaani hizo habari baada ya kuzisikia tu mimi
Habari za kuhani Musa ndo ikaja hiyo ndoto.
ikaja hiyo ndoto. Hiyo ndoto inaniambia kuna mtu yani kavua shati ananiambia panda juu hapa, shika mguu wangu. Nikashika mguu. Haya, nishike mkono. Nikamshika mkono akanitoa, ni kama vile natoka kwenye shimo. Basi kutoka kwenye shimo ule nikamwambia, mimi unaniambia nitoke huku, mbona mtoto wangu amepotelea kule? Akaniambia mtoto wako atapatikana, utampata, twende nakokwambia. Mimi sasa ile ndoto alivyoniambia twende, basi yule mtu alipotea, afu mimi ndo nikaa nimeshatoka kwenye lile shimo, afu nikashtuka.
Siku ya kwanza unakanyaga kwa kuhani Musa, unatia mguu wako pale. Ilikuwaje?
Mtoto anaongea anasema mama, baba.
Hiyo hiyo siku ya kwanza.
Hiyo hiyo siku nilofika, nimefika pale kwenye mti pale kwenye duka la vifaa vya kiroho pale pale. Sikaribia na mlango, kumbe pale wa ofisini pale.
Ndio.
Yaani mtoto alikuwa anaongea, afu alivyoongea maneno mimi sikuwepo. Wamekuja kuongea, anasema unasema mwanao aongee, mbona anataja baba hapa na mama? Nikamwambia kweli. Wakasema anaongea, mbona hapa anataja mama, baba, na yani kama anaimba vile. Bwana, nimefika hapa tu mwanangu mimi kuja naye haongei hata kutembea tembei, lakini nilipofika nashangaa watu wananiambia tu, mwanao umeenda uani, mbona alikuwa anaongea hapa sasa hivi? Mimi mwenyewe sikuamini hicho kitu. Basi akaniambia tu ye baba Kuhani Musa akaniambia, mbona ulichokuwa umebeba sio mtoto, sio binadamu. Yaani hicho kilikuwa ni cha kukumaliza wewe, hicho ulichokuwa nacho. Ila mengine siongei, ila amekukaanga sana, yani amekuloga sana. Ila mengine siongee.
Katika jicho la unabii sasa. Katika unabii.
Alisema kabisa, aliniambia hivi, yani mimi mengine siongei, lakini kuna mambo uliofanyiwa wewe basi tu. Lakini hicho yani mtoto, unasema mtoto alikuwa ni adui yako mkubwa sana. Yani alikuwa angekuja kukusambaratisha maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa nabeba mtoto mgongoni, lakini sio mtoto.
Pole sana. Baada ya hapo pengine maombi yakaendelea.
Baada ya hapo maombi yakaendelea hapa na pale, ikafika ilikuwa mwezi wa 12 karibia kama nani Krismasi. Akasema kuna vitenge jamani, vitenge vya Ngomeni vipya vipya. Basi mimi nikaa nasikiza hizo habari, nikaa siku hiyo nimetumiwa pesa kutoka nyumbani 17 kama na 7 hivi, ni basi nilinunua kipande kimoja cha kumbebea. Nilivyomchukulia ile kitenge ile kwenda kumfunika, alitokwa na jasho. Alafu ndo siku ambayo alitokwa na damu.
Alitokwa na damu wapi?
Alitokwa na damu sehemu za kwenye vidole vya miguuni.
Kwenye vidole vyake vya miguuni.
Ndo alitokwa na damu nyingi sana. Zilichomoka damu, yani sijawahi kuona.
Aliumia?
Hajaumia. Yani hajaumia, nilikuta yani mpaka humu kwenye miguu yake humu. Humu kwenye miguu humu, yani damu zimetapakaa.
Basi mimi nikasema huenda Mungu anatenda muujiza wake. Nikasema basi kama ni operation, Yesu anaifanya operation.
Hakika.
Alianza kufanya operation ya miguu. Kwa hiyo mtoto wangu mimi alikuwa hana nguvu za kusimama. Baadaye nikaanza kuona miguu yake ina nguvu.
Akaanza kusimama.
Akaanza kusimama mwenyewe.
Bwana.
Yaani hapa unavyomuona anacheza cheza hivi ni anatembea huyu.
Kweli.
Ikifika kama angekuwa pale sehemu ya kibaraza pale anatembea mwenyewe. Kwa sababu hapa kuna alikuwa hawezi hata kupiga hatua hivi, hawezi.
Na alikuwa hawezi kabisa kufanya hivyo.
Hawezi hata ile kusimama mwenyewe hawezi. Alikuwa anatembelea ukutani, yani anashikilia ukuta hivi na miguu yake haina nguvu, inatetemeka kabisa.
Lakini sasa hivi angalau.
Lakini sasa hivi angalau ina nguvu.
Na amechangamka.
Na amechangamka, sio kama mwanzo alikuwa kama vile mtoto aliokuwa kama zezetani kapoza poza. Sasa hivi amechangamka, ana nguvu, anacheza mwenyewe, anakula.
Hongera sana.
Asante.
Pole sana na hongera kwa ushindi.
Asante, naamini Yesu ni mshindi.
Hakika Yesu akuwa ni Musa ametenda. Kwa hiyo sasa anaendelea vizuri kabisa tofauti na mara ya kwanza alipokuwa.
Kweli. Kwa kweli anaendelea vizuri mpaka leo nikutana na mpiga kamera anasema mbona anamwangalia, mbona anamshangaa director, sijui anamjua.
Anamshangaa. Director Gwamaka anamjua, anasema mbona mshangaa huyu mtoto huyu?
Mimi nikasema mbona hamjui? Akasema mbona kama hayuko sawa. Nikamwambia mbona huyo amepona? Hakuwa hivi. Yaani sura hii unavyoiona ilikuwa haipo. Yaani nuru ya sura yake haikuwepo kabisa. Yaani hakuwepo, ilikuwa kama inaonekana kama
Kwa hiyo baada ya vifaa vya kiroho na maombi ya kuhani Musa.
baada ya vifaa vya kiroho kwanza, baada ya hapo nilivyochukua nani hiyo kicho kitenge cho, ndo nikaanza kuona maendeleo yanaenda vizuri. Alafu baadaye nikaja nikanunua mafuta ya maagano. Nilivyonunua mafuta ya maagano, basi nikawa sasa naona kama mtoto yani ukimwekea anashtuka sana, yani analia sana, analia sana. Basi nikawa naendelea na vifaa vya kiroho na yeye anapata nguvu, naendelea naendelea, ikafika siku nikasimama pale madhabahuni pia nikatoa ushuhuda, mwanangu anatembea mbele ya baba kuhani.
Hongera sana.
Akaniambia haya, Mungu akufanyie na kupitiliza, atafanya makubwa zaidi.
Hongera sana. Hakika Mungu ni mwema sana. Saum, njoo. Njoo, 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 njoo.
Simama, simama, simama.
Njoo, njoo, simama. Huyo. Anapiga hatua kabisa. Hongera sana.
Anapiga hatua mwenyewe.
Hakika Mungu ni mwema sana. Mambo?
Ni mwema.
Mambo vipi? Mambo vipi wewe? Uko sawa? Kwa hiyo ujumbe wako kwa watu ambao wanakusikiliza na kukutazama, hususan kwa wanawake ambao wanapitia changamoto za kuwa na watoto wenye ulemavu na wameshindwa wapeleke wapi?
Ujumbe wangu watoto wanaopitia kwenye changamoto ya watoto kama hawa, wanawake wanaopita kwenye mapito kama haya, mimi nawaambia tu waje ngome ya Yesu Kristo, kwa kuwa ni Musa Kimara Temboni.
Kwa kuhani Musa
Yaani ndo watapata suluhisho la matatizo yao. Maanake mimi nimehangaika, nimetafuta makanisa na makanisa, nimeshindwa.
ulishindwa kupata uponyaji.
Lakini leo hii imefika ngome ya Yesu, mtoto wangu amesimama mpaka hapa. Japo napitia magumu hapa unavyoniona, sina pa kuishi, sina pa kulala. Yaani kama hivi ndo nasaidiwa. Sasa huyu mwenyewe ni mke ambaye kaolewa, mke wa sina pa kuishi, sina pa kulala. Nilikuwa nahitaji msaada na ni mtaji hata nifungue biashara, sina kunisaidia.
Lakini Yesu atatenda kama ameweza kumfungua mwanao. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, atabadilisha maisha yako na wewe.
Amina.
Mpaka wale ambao walikudharau, walikutukana, walikutusi, waliongea mambo mabaya,
Walinidharau, waliniambia kabisa nitabaki hivi hivi mimi. Yaani huyo mtoto hatotembea huyo.
saizi anatembea.
Atatembea, atatembea na nini huyo mtoto kashakuwa mlemavu. Mtoto mlemavu anang'ang'ania anasema kalogwa. Anatembea, yaani huyo atabaki hivyo hivyo maisha yake hayo hayo.
Pole sana. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anakutazama sasa hivi.
Asante. Ndio.
Ujumbe gani unaweza ukamwambia sasa hivi?
Baba, yani najua ananiona, yani mimi namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani Mungu ampe afya njema, yaani ampe rehema, amlinde, yaani atusaidie sisi wanyonge jamani. Sisi wanawake tunaopitia changamoto kama hizi, najua yani Mungu atatenda, kwa sababu yani pale kuna Mungu wa kweli.
Asante sana.
Ila namwombea kwa Mwenyezi Mungu, mimi dua zangu nasema asante sana baba. Yani kwanza aliniona kuna siku akaniita akaniambia.
Sisi tulihitaji kujua tu changamoto ya mtoto Swaumu. Pengine bila shaka ninyi majirani mtakuwa mnaifahamu vizuri. Kwa mara ya kwanza siku mlivyomuona na kwa sasa mnamuonaje, ni mtoto wa namna gani?
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana. Sisi ni Mtaa kwa Mtaa, timu Mtaa kwa Mtaa, na tumefika moja kwa moja kwenda kuyashuhudia matendo makuu ya Yesu ambayo ametenda.
Amina.
Unaweza ukatuambia siku ya kwanza wakati unamuona Swaumu, ulimuona alikuwa ni mtoto wa namna gani na mama yake alikuwa katika mazingira gani ambayo uliyaona wewe kwa hali yake?
Mimi nasali pale Ngomeni. Siku ya kwanza kumuona mama yake na Swaumu pamoja na mtoto, alikuwa kwa kweli ana hali mbaya. Ana hali mbaya, mtoto alikuwa haoni, alafu alikuwa hatembei. Ndiyo, alikuwa ana hali mbaya kwa kweli. Kwa hiyo mimi nilivyo nani pale siku ya kwanza, mtoto kwanza alikuwa analia sana. Nikamuuliza mtoto analia nini, akaniambia kwamba anaumwa. Alivyoniambia anaumwa, nikamwambia umeshampeleka kwenye matibabu? Akasema ameshaenda kwenye matibabu, amezunguka sana. Akaniambia kwamba ndo akaamua kumleta hapo Ngomeni. Ndo nikamwambia lakini hapa kazana na maombi, hapa atafunguliwa mtoto. Ndo kweli mimi nikawa nimemhurumia yule mtoto, maana na njaa, alikuwa na njaa, alikuwa analia kumbe ni njaa. Nikamtoa nje pale, nikamwambia twende kule nje tukamnunulia angalau chochote kitu umpe. Nikamuuliza anakula vizuri, akasema kula anakula. Basi nikawa nimetoka naye pale nje, nikamnunulia chakula, akawa amemlisha mtoto, tukarudi tena ndani ibadani. Lakini tukawa tumepeana namba za simu. Kipindi hicho ndo ni mara ya kwanza kumjua huyu dada. Nikamwachia namba zangu za simu pale, nikamwambia tutawasiliana. Tutakuwa tunawasiliana. Nikamuuliza kwanza umefikia hapa kanisani? Akaniambia nimefikia hapa kanisani. Nikamwambia sawa, nitakuwa nakuja kukucheki. Basi nikawa nimemwachia namba za simu. Nikawa nampigia, vipi mtoto anaendeleaje? Akawa ananiambia anaendelea vizuri, huku anaendelea kutumia vifaa vya kiroho na ibada za pale. Kwa hiyo mtoto akawa anafunguliwa siku hadi siku, akawa anapata uponyaji.
Hadi siku.
Kwa kweli amehudhuria maombi ya pale na vifaa vya kiroho pale akiwa anatumia, ndo mtoto sasa hivi amefikia hali hii, tunamshukuru Mungu. Juzi na mimi nikawa nimekuja pale Ngomeni, ilikuwa siku ya Alhamisi kama sikosei. Nikawa nimekuja pale na mimi nilikuwa na mgonjwa, kuna mtoto wa kakaangu aliumwa tumbo ghafla. Nikawa nimemleta pale ili apate maombezi, maana aliumwa ghafla. Akawa ananiambia shangazi, twende unipeleke nani hospitali. Nikamwambia hapana, twende kwanza tuanzie Ngomeni, alafu tukimaliza kuanzia Ngomeni tupate maombi pale, ndo tutaenda ibadani, ndo tutaenda nani hospitali.
Ndio. Hospitali.
Ehe, ndo nilivyofika pale nikamkuta tena huyu dada, nikamkuta yuko pale anaumwa na mtoto, lakini mtoto yuko anaendelea vizuri sana.
Msaada wako wewe kumpa yeye ni Yesu ameingia ndani yako kwenda kumsaidia.
Amina, amina,
Na maandiko yanasema ukimsaidia mtu bali Yesu lazima akusaidie na wewe pia. Haya ni mafundisho ambayo kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amekuwa akiyatoa mara nyingi sana.
amen, amen, amen.
Kwa hivyo unavyomuona sasa mtoto amebadilika sana.
Mtoto amebadilika sana, yani tunamshukuru mpaka mwenyewe nafurahi. Juzi hata alivyokuja hapa, yani hata anatembea akawa anapanda nani ngazi zile pale za mlangoni. Kwa kweli akalinifurahisha mpaka mama yake akawa amini, akaniuliza, mimi nilikuwa nimekaa pale kwenye kochi. Akaniuliza, akaniita Mapita, huyu mtoto nani kamnyanyua? Nikamwambia hajanyanyuliwa huyo.
Kanyanyuka mwenyewe.
Kanyanyuka mwenyewe. Yaani akashangaa, ikabidi tena amshushe chini yule mtoto.
Aangalie kama anaweza kupanda.
Aangalie kweli kama ni yeye ndo amepanda kwenye ile ngazi. Nikamwambia mtoto ameshapokea huyo, mtoto ashapona. Nikamwambia yani Mungu wa ni Musa kwa kweli.
Kwa kweli anasaidia sana watu, nashukuru sana yule baba anafungua watu. Yaani tunamuombea kwa kweli maisha marefu.
Amina.
Yaani hekima na maarifa, yaani vijae kwa wingi kwa yule baba.
Vijae. Watu hapa mtaani wanamzungumziaje Kuhani Musa?
Amen. Kwa hapa mtaani kwa kweli, kwa sababu za sisi sio kwamba ni wa nani sana, sio wa muda mrefu.
Wa muda mrefu.
Sisi tumehamia hapa mwezi wa pili.
Okay.
Kwamba mtaa wenyewe unavyouona hivi umetulia sana, kila mtu yuko kwenye geti lake. Shida mbalimbali, wagonjwa wanapona pale, kansa, visukari, yani magonjwa yote sugu yaloshindikana huko pale wanapona, wanapona kabisa.
Amina sana.
Amen.
Nikikupa dakika moja tu ya kumzungumzia Kuhani Musa, anakutazama sasa hivi, unamwambiaje?
Amen. Mimi namwambia baba azidi kukaza buti, anatusaidia sana. Kwani Musa anakupa big up sana.